Umwambie sikupenda kuikimbia nchi yangu, kabla ya kalenda nimeondoka kabla ya mwanangu, na sijui ninapokwenda simjui mrithi wangu, usije ukambemenda mwanangu. Oi, kitovu chake ukizike nilipopitisha unyayo, akiwa wa kike ndo furaha nitakayo, ukinizalia dume inshallah ni hayo, nitampa jina la Mtume na nitamwita Matayo. Ebana, moja kati ya story ambayo inawezekana siku ya leo utakuwa unawish kwamba tutaizungumzia ni story ya ngoma ya Roma Mkatoliki Diaspora. Anyway, sasa inawezekana utakuwa una maswali mengi sana ya kujiuliza, inawezekana utakuwa unawish kufahamu nini ambacho siku ya leo tutazungumzia. Sasa katika ngoma ya Diaspora, nadhani umeitizama video kuanzia mwanzo hadi mwisho. Roma Mkatoliki yuko Marekani, anapiga simu nyumbani, anawasiliana na mke wake. Kama ambavyo unafahamu, ukiwa mbali na familia, of course kuna maumivu ambayo unakuwa unayafeel, kuna maumivu ambayo unakuwa unayapata, kuna situation ambayo inawezekana unakuwa unaiwishi ungekuwa na mke wako na familia yako, lakini hakuna namna, matatizo tu na utafutaji katika maisha. Wanaume wengi wanafanya movement, mwanaume anaenda kukaa miaka kadhaa huko nje ili mradi tu familia yake iweze kuwa poa. Anyway, kitu cha msingi ni kwamba Roma hajaweza kuiacha na kuisahau familia yake. Sasa ngoma ya Diaspora ni moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa ikizungumziwa kiundani zaidi. Kuna baadhi ya wachambuzi waliweza kusema kwamba kwa kiasi fulani ilikosa uhalisia, lakini kama unaona ilikosa uhalisia, jaribu kuingia location, fanya ngoma wewe afu ujue utamu wa ngoma na uzuri wa ngoma, ingia ulingoni uicheze. Sasa Roma ameweza kushare leo moja kati ya behind the scene ambayo walikuwa wakiigiza ama walikuwa wakishoot katika location, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram waliandika kwamba Diaspora behind the scene. Sasa katika kipande hicho inaonekana Roma alikuwa ni mtu mwenye kutukana matusi mengi sana. Anyway, kipande hicho nitakuwekea hapa, utaweza kitizama afu utaniambia katika scene ambayo Roma Mkatoliki alikuwa akionekana anatukana matusi mengi sana, anaongea kwa jazba, mbona katika video hajaweza kuonekana? Kwa sababu nimeweza kuipitia almost kama mara mbili mara tatu video ya Diaspora, lakini sijaona sehemu ambayo Roma alikuwa anaongea kama amepanic, ana flow kama ambavyo anaweza kuonekana hapa katika hii video akiwa kama analalamika, anatukana matusi mengi, matusi kibao. Lakini baadaye nikaja kunotice kwamba inawezekana Roma Mkatoliki katika haya yote ambayo alikuwa akiyafanya, alikuwa anayafanya ili mradi tu aweze kupata deep feeling akiwa na shoot, aweze kuwa na ule uhalisia. Moja kati ya kitu cha kipekee ambacho inawezekana nimeweza kukinotice katika hii scene ambayo alikuwa akishoot, inawezekana alikuwa anatafuta machozi, kwa sababu kuna scene katika wimbo huu alikuwa akiwasiliana na mke wake Mama Ivan, akawa kama anatoa machozi hivi. Kwa inawezekana tu ilikuwa ni sehemu ya kuweza kutafuta feeling ya kuweza kupelekea yeye aweze kutoa machozi. Anyway, itizame sehemu hii afu kisha uniambie wewe katika mtizamo wako umeelewa nini na umeweza kurelate na sehemu gani katika ngoma ya Diaspora ambayo ni original video. Anyway, huyo ni Roma Mkatoliki ambaye kwa sasa yuko state, maisha yake yako huko, lakini muziki anaendelea kufanya akiwa state na anaiwakilisha TZ Bongo Plus 255. Ungana nasi kila siku, hii inaitwa Bongo Star. Mtizame Roma Mkatoliki. Enjoy.
Hujanifurahisha. Yani unajua ile. Yani focus. Kacha nini hizo.
Interesting.
Kwenye slow mo utaipenda. Okay?
Ah ah.
1 2 4 go twende.
No. No, tulia. Kwa nini umemkosea? Yaani kwa nini umtukane? Ah ah. No! Umezingua. Acha mimi nakuchana. Hujatuachia mbuzi wewe.
Jesus Christ is Lord.
Ah ah. No! Come on. Acha, acha. Ah. No! Come on, shit. Damn it. No! Don't do like that, man. Don't stop it. No! No! Ah!
Man.
Bwana listomoshi hilo lazima nisubirie mpaka ukanunue mkate.